Nisikilize siku moja aje anaambie kwamba zimeingia. Sijasikia zimeingia, sijasikia. Nilipoona miezi 6 haijaingia nikaja nikafundisha hapa. Sikutajii jina, kama unamjua shauri yako, kama humjui sawa. Sasa watu ujinga huu mtaubeba mpaka lini? Acha ujinga. Hata miujiza ina kazi yake. Sio kila kitu miujiza. Sikiliza nikwambie. Miujiza Mungu anaruhusu muujiza utendeke pale akili yako imefika mwisho. Sijui kama nielewa vizuri. Yaani umeendelea kumtumaini, akili yako imefika mwisho. Yaani ile Wasukuma wanasema no way out. Sasa ndio Mungu anakutengenezea njia ya wewe kutoka. Bahari ya Shamu inagawanyika kwa sababu kuna milima milima, jeshi la Farao linakuja na lengo lao ni kuwa destroy hawa wabishi, wale wanaonyenyekea warudishe utumwani. Wakaanza kulia na Musa akalia. Mungu akamwambia Musa, waambie hao wasinililie, waendelee mbele. Hao Wamisri mnaoona leo hamtawaona milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hatuna Wamisri kwa kabila, lakini tuna Wamisri katika ulimwengu wa roho. Wanatufuatilia kutudestroy au kutufanya tuwatumikie maisha yetu yote. Na sisi tukipaza sauti zetu mbele za Mungu, Mungu anakuambia songa mbele. Unajua dawa ya jaribu ni kukabiliana na jaribu, sio kukimbia jaribu. Likanyage jaribu. Mamlaka hiyo unayo ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa ninachokisema. Tayari pale walikuwa hawana njia, Mungu akatengeneza njia. Waambie makuhani watangulie mbele, wabebe sanduku la agano. Wale wenye wasiwasi wakaanza, leo hapa sijui, kwa sababu Musa yuko mbele ataanza kuzama. Nikiona Musa amezama, aise mimi narudi nyuma. Sasa wanaenda, badala ya kuona Musa anazama, badala ya kuona sanduku la agano linazama, badala ya kuona makuhani wanazama, wakaona bahari sasa inawakimbia, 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 ikatengeneza njia. Wale wa Misri walipokuja wakasema hii ni sayansi. Sema hii ni sayansi. Nao wakapita humo humo, wakapita humo humo. Walipopita, wakati Biblia inasema Misri wa mwisho anaishia kwenye maji, Mwisraeli wa mwisho anatoka kwenye maji. Alipomaliza Mungu akaharibu magurudumu ya magari yao, alafu Mungu akairudisha bahari ili wajue sio sayansi, ni Mungu. Oh, hallelujah. Ana, kuna mtu anaweza akasema mchungaji anapinga sayansi. Sipingi sayansi. Sikiliza nikwambie. Hakuna sayansi kama hakuna Mungu. Sijui kama mnanielewa vizuri. Hawa wanaosema ni wanasayansi wameumbwa na Mungu, wakafanywa na Mungu, wakawepo duniani, na ndio maana wakapewa akili. Unajua kati ya masomo magumu, sayansi ni masomo magumu. Wakapewa akili ya kupambana na mambo magumu, ya kuyatafsiri na kuyajua. Amen. Katika ile sayansi ya kutengeneza silaha, mpaka sasa hajatokea mtaalamu anayeweza kuvumbua silaha kuliko Mwisraeli. Yaani Mwisraeli akilala tu, akilala akiinuka, anaota silaha fulani. Hata hizo nchi unazozijua, unazofikiria, ukikuta kuna mtaalamu, ni mabaki ya Israeli yaliyotawanywa duniani. Amezaliwa kule akawa na chembe chembe za Kiisraeli ndani yake, zinafanya kazi. Wanasaidia sana. Unajua walitawanyika wakaenda wakazaa wakazaa. Hata hapa Tanzania tunao. Nilienda kuhubiri kule kwa Mumbere Kitunda Relini, nikamkuta mmoja yuko pale. Kimkuta ngozi ni mweusi, nywele zimelala. Wewe vipi? Mama alikuwa Myahudi, akaja akaolewa na mzee Mnyakyusa. Mambo yanakwenda. Hata hii reli hii kisha isha hii, tutabaki na Waturuki kibao.
Sana sana.
Waturuki watabaki hapa.
Sana. Waturuki wengi sana.
Mwarabu.
Waliondoka Zanzibari, lakini kuna Pemba yenyewe ile ile ile. Kuna Pemba A ina weusi, kuna Pemba B ina Waarabu wenyewe. Sijui kama mnanielewa vizuri. Sasa hao tunapozungumza Afrika Kusini iko juu zaidi kuliko sisi. Zungumza, kuna makaburu pale. Wale ni wazungu, lakini hawajui nchi yao ni wapi. Maana mwingine baba alitoka Ujerumani akaja akaolewa na mama aliyetoka Uingereza. Wakakaa pale basi wakazaa watoto, watoto wakaolewa na mwanaume ametoka Spain. Sasa unawaambia warudi kwao Afrika Kusini ipate uhuru. Wanarudi kwao wapi? Sijui kama unanielewa vizuri. Sasa science hii ni Mungu ndiyo anafanya huyu mtu anapumua. Mungu akistopisha tu pumzi, tap, ameondoka, ameondoka. Na ameondoka na uvumbuzi wake ameondoka. Mungu akimpa maisha, akimpa ufahamu, akimpa nini? Hey, Bwana asaidia sana. Bwana tunazungumza na mwanasayansi mmoja, anasema kitaalamu ukishafikisha miaka 45 kila siku kuna seli kwenye ubongo wako 75,000 zinapotea au zinakufa. Kila siku 75,000 zinaondoka. Kwa hiyo sasa kadri unavyoendelea unakuta unaanza kusahau. Unakutana na mtu anasema, hivi ulisema unaitwa nani wewe vile? Ukiona hivyo ujue 75 zinaondoka zinaondoka. Niache haya. Niache haya. Nirudi kwamba Mungu anakutaka ufanye kitu. Mungu anataka umzalie matunda. Mungu anataka afurahi kwa ajili ya uumbaji wake. Bwana asifiwe sana. Ukijenga nyumba unataka ufurahi kwenye ile nyumba. Furahi, furahi. Ukiona kreki ufurahi na ile kreki. Itokea wapi hii tena? Ukiangalia hii imetokea wapi hii tena? Basi kwa sababu tunabomoa, ngoja tuiache ache. Lakini sio kitu cha kufurahisha. Na Waswahili wakaweka msemo, usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa hiyo hakuna anayefurahia. Kwa hiyo wote hawa wakazungumza juu ya mti usiozaa. Akasema huu unatakiwa ukatwe. Kwa nini unakatwa? Kwa nini unatakiwa kukatwa? Unakatwa ili kutoa nafasi ya kupandwa mwingine. Ule mti unakatwa ili kutoa nafasi ya kupandwa mwingine. Kiwauliza ndugu zangu wa Bukoba, ndugu zangu wa Kilimanjaro, ndugu zangu wa Mtwara, kuna kitu nitaeleza wanajua. Kule Kilimanjaro na Bukoba, Kagera kule wanalima kahawa. Si ndio jamani? Wengine hata hawaijui kahawa. Sasa bei inaposhuka ya kahawa imeporomoka kwenye soko la dunia, imeporomoka Tanzania. Maana ikiporomoka soko la dunia na Tanzania inaporomoka zaidi, hata mara 7 zaidi. Si unajua hiyo? Sasa kinachofuatia sasa, hii kahawa itanisaidia nini? Anachofanya, anapitisha panga, anapanda mahindi. Kwani hakuna hapa watu wa Bukoba waliowahi kulima kahawa na Kilimanjaro? Haya. Wale wa Mtwara soko la korosho asema hizi hata eka 5 hizi. Anaanza kuchoma mkaa mikorosho. Choma mkaa, choma mkaa, panda mahindi, panda mihogo. Kwa sababu anaona ni kama takataka, hakuna faida. Lakini akisikia soko limepanda la korosho, hata walio mjini anawaambia naenda kupalilia mikorosho yangu, babu aliniachia, babu aliniachia. Hapo haachii shangazi, haachii mjomba, haachii mdogo wake, anaenda kupalilia mwenyewe. Kama ni vibarua anaenda kusimamia mwenyewe. Tena wakati wa mavuno hachezi mbali, anajua watanipiga. Kwa hiyo kila mtu anahitaji kuona matunda kwenye shamba aliyotolea jasho.